Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kuhudhuria katika msikiti wetu huu Masjid Madina katika mwendelezo wa harakati zetu ndani ya awamu yetu ya saba. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali hii, atupe nguvu na uwezo, nia pamoja na ari ya kuendelea kuitumikia dini.
Inshallah, amin.
Ndugu zangu, tupo kwenye mfululizo wa mada ya uaminifu. Wiki iliyopita tulitoa kisa ambacho kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tulizungumzia safari ya Nabii Isa na Myahudi ambaye walikuwa na mikate yao mitatu. Nabii Isa akala mkate mmoja, yule Myahudi akala mmoja, mmoja haukuonekana. Sasa kadiri Nabii Isa alivyojaribu kutaka Yahudi aseme, Yahudi hakusema, pamoja na viapo vyote. Lakini walipofikishana kwenye swala la mali, kwamba bwana, hii ni mali, tuna nini, Shalfani alisema marundo matatu, nini? Marundo matatu ya dhahabu. Sasa naomba ugawe kwa uadilifu. Yule Yahudi akasema gawa wewe. Nabii Isa akasema hapana, gawa tu, utakavyogawa mimi nitakubaliana na wewe. Akachukua mafungu mawili akampa Nabii Isa, yeye akabaki nalo moja. Nabii Isa akasema hapana, gawa kwa uadilifu, gawa kwa uadilifu. Yule Yahudi akachukua fungu moja, rundo moja, rundo moja akampa Nabii Isa, lile moja akaligawa sehemu mbili, nusu akachukua yeye, nusu akampa Nabii Isa, kwamba huu ni uadilifu, moja na nusu moja. Nabii Isa akamwambia gawa kwa uadilifu. Yule Yahudi akasema sasa moja na nusu kwenye matatu ndio usawa na uadilifu. Uadilifu upi? Nabii Isa akamwambia tulikuwa na mikate mitatu, wewe ulikula mmoja, mimi nikala mmoja. Vyovyote vile yuko aliyekula mkate wa tatu ambaye ana haki ya kupata na yeye sehemu ya mgao huu. Yule Yahudi hapa ndo akasema, nikikwambia aliyekula ule mkate wa tatu atapata? Akamwambia bila shaka. Akasema mimi ndiye niliyekula ule mkate. Umeelewa? Kote kule walikopita, pamoja na Mwenyezi Mungu kumnusuru kifo, lakini hakuwa tayari kusema kweli. Tafsiri yake nini? Usipokuwa mwaminifu unazaa tabia ya pili ya uongo. Sasa tunaenda upande wa pili, maana nilimwambia kisa hiki kina pande hizi. Nabii Isa akamwambia yule rafiki yake Yahudi, hizi mali tuziache hapa hapa tu zilipo, na kuhakikishia hakuna atakayezichukua, lakini kuna somo nataka ulijue juu ya mali. Make roho imekutoka ndugu yangu kwa sababu ya mali. Umesema uongo, lakini kwenye mali tamaa imekupata, umeona ufichue ukweli. Mali ni fitna. Sasa nataka nikupe somo jingine, tuondoke tuziache mali hizi. Wakaja baada ya kuondoka Nabii Isa na yule Yahudi, ikawa kuna watu wanakuja hawa. Hiki ndio kisa hapa kinafahamika sana. Wakaja watu watatu kwenye msafara, wawili wanajuana, mmoja walikutana njiani. Walipofika pale wakaona yale marundo ya dhahabu, hamadi, cha kuokota si cha kuiba. Wakashuka, kila mmoja sema si ni matatu ambayo jamani tuchukue moja moja. Sema hapana, tukiwa na njaa hatuwezi kugawana vizuri. Umeelewa bwana? Mimi naomba nikawaleteeni chakula, tukishashiba tutagawana vizuri na kila mtu ataendelea na njia yake. Hawa wawili wakamwambia yule mgeni, wamekutana njiani, haina neno shekhe, katuletee tu chakula. Huyu alipokuwa anakifuata chakula akawaza njiani, wale watu mimi siwajui, tumekutana tu safari. Sasa nitaweka sumu kwenye hiki chakula, nikiwafikishia wakila watakufa, yale yote matatu yatakuwa yale. Basi akaenda akatia sumu kwenye chakula. Hawa wawili nyuma na wao wakasema, kwanza yule jamaa hata hatujuani naye, wewe unamjua? Ah, tulikutana tu njia panda basi basi. Sema sasa dawa akifika tu mimi na wewe tunamkaba, wewe kwenye kichwa, mimi miguu. Akishazimika haya yote tutachukua sisi. Uongo bwana? Ah, kwa kweli sawa sawa. Kila mmoja alikuwa na nia, nazungumzia uaminifu. Kila mmoja alikuwa na nia dhidi ya mwenzake. Sawa bwana?
Yule bwana alipoleta chakula amekitenga tu, yule aliyekuwa na jukumu la kukaba shingo akakaba, huyo miguu akaishikilia, akafurukuta mpaka akanyamaza. Wakasema kazi tumemaliza, hatuna haraka ya kugawana, tule kwanza shehe. Sijui sawa, make nguvu ya kumtoa roho yule jamaa sio mchezo. Tule tupate nguvu, tubebe mali yetu taratibu. Wakala, baada ya kula nguvu zikawaishia, na wao wakafanyaje? Mali zikabaki. Baadaye Nabii Isa anakuja na yule Yahudi, anamwambia ndugu yangu, ndugu yangu, huu ndio mfano na somo nililotaka nikupe kwenye ulimwengu, somo la uaminifu. Almalu, tunasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Nilikuwa nimesahau, tulikuwa kwenye hakika, nimebaki na aya hiyo. Innama amwalukum wa auladukum fitna, mali ni fitna tu. Wako wengi leo, mnaelewa sijui ninachokimaanisha hapa. Utashindwa kuwa mwaminifu, utadhulumu, utaiba, utanyang'anya, utaua kwa ajili ya mali, lakini hiyo mali haitakufikisha popote. Ndiyo somo Nabii Isa anamfundisha Yahudi kwamba iba, nyang'anya, dhulumu, ua, hutakuwa mwaminifu, utakuwa muongo kwa sababu ya mali, lakini utaiacha. Lakad jitumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra, mtakuja kama mlivyotoka. Maanake mlitoka duniani hata jina hukuwa nalo. Unapozaliwa hata jina huna. Baada ya masaa machache watu wamejadili, ndio unapewa jina. Ulikuja huna kitu, hata jina umelipata huna, na utarudi vile vile bila kitu. Uliiba, ukanyang'anya, ukaua, ukadhulumu, hukuwa mwaminifu. Vitabu vyako vya benki hakuna mtu atakayekumbuka kukuwekea kwenye sanda. Shoneni kwenye sanda mfuko, tumpe marehemu kitabu chake cha cheki aende kufanya manunuzi na matumizi kaburini. Ndiyo mwisho. Kwa tunaposoma somo la uaminifu, na hasa kwenye masuala ya pesa na amana, ni lazima tukumbuke mali tutaziacha hapo. Kuwa mwaminifu hiyo kwa shilingi 50, kuwa mwaminifu kwa shilingi 500. Nilisema ile siku tuliyotoka kule. Sawa, tutaendelea na somo letu la tabia. Nafunga mada ya uaminifu hapa. Tulizungumza swala la uaminifu, si ndivyo bwana? Swala la uaminifu. Siku moja nilizungumza kwa maneno kidogo ya hasira. Unajua sisi binadamu tuna kawaida ya kujihisi watakatifu na dhambi zetu ni ndogo ila za wengine kubwa. Si unajua tuna tabia mzinzi huwa anaiona dhambi yake ni nyepesi sana, kiasi kwamba akienda tu kutawadha kabla hata hajafikisha usoni, akiwa tu mikononi, dhambi ya zinaa, subiri anavyotoa macho kwenye nguruwe, kwa sababu ya kwake ameiona ni ndogo, ila dhambi ya nguruwe ndiyo kubwa. Sawa, sio sawa? Naenda kwenye nukta, maana nikisema nitoe mifano utachelewa. Yuko mtu anaweza akawahamasisha watu kumpiga mwizi kwa sababu ameiba TV nyumba ya jirani. Piga, uweni, hawana adabu. Huwezi kujua wewe wanavurudisha nyuma, hawawezi. Umeelewa? Anaona yule mwizi aliyeiba TV ni mwizi mkubwa, anajisahau shilingi 200, 300 za msikitini anazokula, ambazo yeye amewaibia watu msikitini kwa jina la Mungu. Naomba nirudie unielewe. Narudia tuelewane. Kilichokosekana, maana mimi nasemaga tu kweli. Na uzuri kile ninachokisema huwa waumini wanasema takbiri, yani wanaonyesha kweli umesema, ila huwa hawana uwezo wa kuhoji. Hawana uwezo wa kuhoji. Moja katika maeneo ambayo uaminifu umekosekana ni kwenye fedha za umma, fedha za Mwenyezi Mungu. Hatuna uwazi misikitini, hesabu zetu hazina uwazi. Kwenye miradi tunayofanya hakuna uwazi. Sijui inaeleweka. Hatuna uwazi kwenye miradi. Maskini Waislamu wanachangia, hawahoji. Niliwahi kuitoa hotuba hii, haikurushwa na usirushe. Sijui umeelewa? Maana si unajua wakati mwingine ule ukweli kama unauma hapa itaonekana anasema fulani. Simsemi mtu, nasema kukosekana uaminifu. Ukiwa wewe si mwaminifu utakuwa umeingia kwenye kundi hili. Sijakukusudia. Sijui unaeleweka?
Takbir.
Sijakukusudia. Ninazungumzia kutokuwa uaminifu, kwamba tunakosa uaminifu kwenye fedha za Mwenyezi Mungu. Unaweza ukashabikia mwizi achomwe moto kwa kuiba jagi la mtu, lakini wewe ni mwizi mzuri, Unaitumia aya za Mwenyezi Mungu kuwachangisha watu na kuwatisha kwa moto ili watoe, lakini kile kilichochangwa unaweka mfukoni na ni cha Mwenyezi Mungu. Kati ya wewe na yule nani mwizi? Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.